Mukwala. Budo ndio top scorer wa Simba kwenye haya mashindano. Jana akafunga goli lake la tatu. Kwa Budo yameonekana kuwa haya ndo kama mashindano yake. Ni level hii anaonekana anaimudu, kwingine kunaonekana kugumu, na naona huku ndiko ambako anapewa nafasi zaidi. Budo performance kwenye haya mashindano ni ndo standard.
Yeah.
Maana jana kuna sehemu mtu kwa tunabishana akasema inawezekana Budo huku timu anaanza kukutana nazo kina TMA kina nani anaonekana na
Hapana. Kwamba huko ndo uwezo wake. Hapana, kwa sababu kwa kiwango ambacho Mbeya City amekionyesha jana, ile ni level ya ligi kuu kabisa. Na michezo ambayo mwanzoni Budo alikuwa anapewa nafasi, lakini bado alikuwa anashindwa kuonesha kile ambacho amekionyesha jana. Ambacho mimi nakiona, nadhani mwalimu Fadlu ndo amefanya tuone hichi kitu. Huyu ni mtu ambaye kipindi timu inaanza alikuwa ni mmoja ya watu ambao wanategemewa kuwa sehemu mabadiliko ya kikosi, na alikuwa anaanza mara nyingi sana. Lakini ilionekana mwanzo wako sio mzuri. Sijajua alipitia vitu gani katikati hapo ambavyo vilimfanya yeye perform vizuri tofauti na vile ambavyo alionekana akiwa Power Dynamos. Kwa hiyo njia sahihi ya kumsaidia ilikuwa ni kumpunguzia pressure, kwa sababu alionekana ni mtu ambaye ana pressure na vitu vingi kichwani, anatamani labda lijibu jukwaa, anatamani labda apunguze maneno nje ya uwanja. Kwa hivyo vyote vikamfanya apoteze hali ya kujiamini. Mara nyingi hata touch zake zilikuwa sio nzuri. Kuna muda alikuwa akipokea mpira unakuta mtu anaanguka, anataka kupiga mtu chenga amekosea, anataka kujaribu kwa attempt kufunga goli anashindwa. Kwa hiyo issue ya pressure ilikuwa ni kubwa sana, ikamfanya ashindwe kujiamini. Mwalimu alichokifanya aliamua kumpunguzia pressure na akafanya akawa anamweka pembeni. Michezo mingi alikuwa hachezi.
Yeah.
Yeye hata ikitokea timu haijapata matokeo, yeye asiwe sehemu ya ile pressure.
Yeah, pressure.
Lakini baada ya muda ndo nikaona anaanza kumpa dakika kidogo kidogo kwenye ligi pia, dakika za mwishoni. Michuano kama hii akifanya rotation anampa nafasi. Kwa mfano nakiona anajaribu kurejea kwenye ile daraja lake ambayo yupo.
Nafasi ya.
Yaani huyu sio mchezaji mbaya kabisa, yani hivyo
Kwa hiyo hii itampa wewe unaamini huku ni sehemu ya kuja kumpa confidence.
kabisa. Yaani anatamani kuona anarejea kwenye hali yake ya kujiamini.
Okay,
Kwa sababu mtu akisema level yake ni kucheza na timu za madaraja ya chini, huyu alikuwa ligi kuu ya Zambia. Tena mabingwa wa Zambia Power Dynamos wamekuja hapa kucheza mechi ya hatua ya kwanza ile ya ligi mabingwa msimu uliopita.
Zambia.
Performance ilikuwa pale, haikuwa kwa bahati mbaya.
Hata ile mechi waliocheza Zambia kule ilikuwa top performance.
Of course hata ya Zambia na ya huku haikuwa yote ile kwa bahati mbaya, ilikuwa tu ndo ubora wake uko pale. Kwa hapa katikati kuna vitu ambavyo alivipitia ambavyo vilikuwa vinahitaji msaada zaidi ili kuweza kumrejesha kwenye kiwango chake.
Maana jana hata ndugu yetu Bwana Baraka Mpenja akasema Budo anatafuta nafasi msimu ujao abaki.
Kampeni.
Kampeni. Kwa hiyo unakuja unaona mazingira hayo. Leonel Ateba naye pia anafunga lakini anakuwa kwenye discussion. Elbow, namna ambavyo msimu unaenda, wewe ni mwanachama wa klabu ya Simba, namna ambavyo jambo linakwenda, mpo kwenye position ya makombe matatu. Jana nusu fainali nyingine ikiwa nusu fainali ya pili ndani ya wiki moja baada ya kombe la shirikisho pamoja na hii ya jana, lakini pia kuna ligi kuu, kama hesabu zitaenda sawa, Simba akimaliza michezo yake yote na Yanga, tofauti yao itakuwa ni alama moja kimazingira. Nafasi ya kuondoka na makombe matatu unaiona kwa namna ambavyo msimu unaenda wa Simba?
Hapana, ukiwa mtu unayefahamu football vizuri na unafuatilia, inakuahidi, inabaki kwenye promising, lakini ukiangalia daraja la unaoshindana nao na daraja la timu yako, lazima ukubali kwamba ikitokea ni bonus. Yani hata hapa msimu ulipo kwa hivi sasa Simba, kitu chochote ambacho anakipata Simba mpaka sasa ni bonus kwangu mimi.
Yaani hizi nusu fainali mbili
Hapo tukiongea mpira, yes, ni bonus. Kwa nini? Ni kwa sababu imekuja katika kipindi ambacho unajipa angalau msimu wa matazamio. Yaani Simba mimi wakati msimu unaanza nilikuwa naipa msimu wa matazamio angalau ipate wachezaji 6 mpaka 7 8 ambao hasa unajua kwamba hawa nabaki nao msimu ujao ndo mashine zangu, alafu nina wajibu tena wa kurudi sokoni kutengeneza timu ya kushinda mataji msimu ujao. Lakini imekuwa bahati nzuri kwao, almost kundi lote ambalo wameingiza kwa msimu huu limekuwa angalau haliko kwenye asilimia 100 kwa pamoja, lakini at least unakuta wapo kwenye asilimia 70 kwenda juu, na wachache sana ambao wako kwenye 60, lakini ukisema kuna yule ambaye yuko chini ya 50 ni wachache sana, na wengine kama hapa Nsajigwa amemwelezea Budo, yawezekana matarajio ilikuwa asilimia 80 kwa 100 performance yake, lakini ikaanza chini kwenye 30 40, lakini nao anasaidia timu kwenye asilimia 50 kwenda juu kwenye mashindano ambayo inabidi wale ambao wamekliki kwenye 70 to 100 wapumzike, watumike wengine.
Anajitokeza, anasaidia, na ndo pale tunaposema timu inayotakiwa kukamilika inatakiwa kuwa na hao wachezaji angalau 25 ambao wako kwenye form, ya kwamba wapo watakaocheza ligi kuu mfululizo bila hata kupumzishwa, ndo energy yake alionayo. Bahati nzuri msimu kwako umekuwa mzuri maybe, lakini kuna wale ambao wanahitaji specific fixture ambayo maybe inatokea mara mbili kwa mwezi, anapata nafasi anacheza, lakini awe kwenye kiwango kizuri, asiwe kwenye disappointing performance. Kwa hiyo unajikuta umetengeneza kundi la wachezaji fulani, na credit of course itaenda kwa Fadlu kwa haya yote ambayo yanatokea, kwa namna ambavyo amemanage pressure ya wachezaji wale ambao walionyesha kuanzia kina Mavambo walionyesha siku ya kwanza tu ya mechi yao ya kwanza, nadhani ilikuwa ya Simba Day walionyesha, lakini as time goes wakawa kama hawezi tena kucope, wako slow, ni kama mwili hauko sawa na kile kinachotakiwa kutoka uwanjani.
Simba Day, yeah.
Akawapunguzia game time, akawapa wengine nafasi, timu ikaclick. Wale ambao hawapati nafasi sana wakija kupata wanaonesha. Zote hizo ni technicality za mwalimu pamoja na kuweza kumanage psychology ya wachezaji wako. Kwa kwangu mimi msimu ulipo, kwa swali lako mama, ni bonus Simba anachokipata. Ila kuna ile tunasema kuna nafasi kwenye kila mashindano, unao nafasi ya kubadilisha kila jana yako. Ndo Simba ambacho anakifanya kila siku. Yawezekana anakutana na wapinzani ambao wako mbali sana kuliko yeye, inawezekana daraja liko karibu, lakini performance yake na energy anaweza kuofa uwanjani, anamuoutshine mpinzani na anaweza kushinda mechi, na mwisho wa siku yupo kwenye hatua za nusu finali kombe la shirikisho, kitu ambacho akiwa na timu bora mara nyingi ilishindikana, hata pale ambapo alikutana na wapinzani ambao sio bora kuliko yeye kama Kaizer Chiefs msimu ule ambao anaishia robo finali anatolewa. Yeye yawezekana alikuwa timu bora uwanjani na kwenye makaratasi, lakini akatolewa. Lakini kwa msimu huu yawezekana nao kutana nao ni daraja lake ama amewazidi kidogo, lakini kwa performance uwanjani bado haijawa nzuri hivyo, lakini anao uwezo wa kupambana na kuweza kushinda. Akishinda taji lolote Simba ni bonus kwa msimu.
Akishinda. Kwa hiyo Elbo, wewe FA umuoni, shirikisho Afrika uoni kwa asilimia ngapi?
Yes. Kwa sababu FA bado kuna Yanga, ambayo Yanga na Simba timu bora kwa hivi sasa ni Yanga.
Ligi kuu?
Yanga yupo kwenye mashindano.
Kwa hiyo naamini Yanga atakuwa vikwazo kwenye maeneo haya mawili.
Simba ni timu namba 2. Yes, kwenye ligi kuu bado kuna Yanga ambayo kwenye makaratasi timu bora ni Yanga. Huku kwenye kombe la shirikisho Afrika kuna RS Berkane. Stellenbosch yawezekana ni timu ya daraja la kawaida ukilinganisha na Simba.
Stellenbosch finali anaweza kaenda.
Finali yes, anaweza akaenda kwa huyo mpinzani. Ni namna ya kuzichanga kata knockout. Mara nyingi bado timu zetu inawezekana Simba au Yanga hawajaweza kuzicheza vizuri, hususan kwa level ya Afrika, kwenye kubalance mzani, kwenye kufurahisha jukwaa dhidi ya matokeo uwanjani. Ni kitu ambacho nakiona kinasumbua sana. Ile hamu ya kutaka kufika sehemu inafanya hata makocha wenyewe wajilipue mno kwenye hii michezo ya knockout, which is ni mbaya. Angalia tu Almasi alichokicheza. Anacheza sijui dakika 60 zile, 40, 30 zote ni kutafuta namna ya kushinda mchezo, sio kupoteza, ni kutafuta namna ya kushinda mchezo.
Anapoteza.
Yaani huwezi kukutana na mpinzani hivi imeshindikana, unatafuta namna ya kushinda huo mchezo bila wewe kuwa na performance bora, which is nayo ni mbinu ya kushinda mchezo kwenye knockout stage. Kwa hiyo bado Simba inawasumbua, inawezekana Stellenbosch wakawasumbua pia kwenye eneo hilo kama kimbinu ya kushinda mchezo.